Basi ngoma inaanza hatua nzuri ya saba. Basi Kevi anajikuta anatekwa tu na moja kati ya njemba ambazo zimetumwa na gavana. Basi Kevi akawa anachezea vitasa kinoma, unaambiwa. Basi Kevi sasa hivi ana mpango wa kwenda kulipiza kisasi kwa gavana. Kumbe gavana ni baba. Halafu Kevi sasa hivi, basi Kevi sasa hivi hapa chuo ana bonge moja la gari ya kifahari. Halafu na Kevi anavimba kinoma, unaambiwa. Na basi Kevi pamoja na udada Amira kuna kitu kinakuja kutokea kati yao, ilikuwa sio poa. Wanazinguana kinoma. Basi Kevi akanapewa bunduki kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi kwa gavana, na wakati gavana ni baba yake. Mimi najua una hamu ya kuitazama hatua nzuri ya saba. Cha kufanya, embu subscribe channel halafu karibu kuitazama. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Niambie eti utamjibu nini mpenzi wako akisema naomba tuachane? Yaani mpenzi wako tu sahihi anakuambia naomba tuachane, utamjibu nini? Bana, kuhusiana na mimi sio kitu ambacho ni kipya kwangu, lakini sio kitu ambacho nina experience nacho. It's like deja vu to me, lakini yani nitafanyaje yani kwamba ndio naambiwa sahihi, Baraka mimi naomba tuachane, unajua I'm done with you, I'm so tired with you man. Baraka mimi naendo basi tena tuachane. Na unavyojua drama za akina dada tena, come on. Sijui nitajibu nini na sijui itakuwaje. Sio kitu kipya ambacho sijawahi kukutana nacho maybe, na sio kitu ambacho labda nina experience nacho. It's like deja vu, lakini sijui nitajibu nini. Wewe dondosha comment yako hapo chini niambie, eti mpenzi wako akikwambia sasa hivi muachane, utamjibu nini? Na comment yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi hatua nzuri ya sita ilikuwa inaisha. Kevi alikuwa anajikuta anakamatwa na moja kati ya njemba ambazo zimetumwa na gavana. Halafu hizi njemba basi zikaa zinamkamata Kevi, alafu zinampakia kwenye gari, zikaa zinampiga vitasa vya dunia kama nzima, unaambiwa. Oya, Kevi alichezea viganja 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 viganja. Basi unaambiwa Kevi alipelekewa mikono, Kevi alipelekewa mikono hadi sio poa. Halafu baadaye hao watekaji basi wakawa wanambwaga tu Kevi kwenye gari, alafu anasepa. Da, basi huwezi kuamini Kevi alikuwa na majeraha kinoma, unaambiwa. Basi baadaye akaa anakuja udada Fatima, Fatima akaa anakuja kumsaidia Kevi, anakuja kumleta mpaka hapa ndani hosteli kwake. Na huyu dada Fatima basi leo kwa mara ya tatu anakuja kujikuta anamsaidia Kevi kwa mara nyingine. Na basi Fatima, kumbuka yeye waga anampenda kinoma Kevi. Basi Fatima ile akaa anamuuliza kwa huruma kinoma, Kevi kimekukuta nini? Kevi pole, manake Kevi una majeraha kinoma, umetoka kupigwa. Kevi pole eti. Basi udada Fatima yakawa anamjali kinoma Kevi. Na udada, kumbuka udada alikuwa analeta mishobo ya dunia nzima kwa Kevi, manake Fatima yeye anamkubali kinoma Kevi. Basi Fatima ile akawa anamwambia Kevi, ngoja nikusaidie, Kevi niruhusu nikusaidie. Basi kweli Kevi akawa anasaidiwa na huyu dada Fatima. Basi huku upande wa pili ni kwenye kile kikosi ambacho kinaongozwa na ule muhuni mwenye kigugumizi. Basi huyu muhuni yeye akiwa na genge lake hapa ndani wakawa wanacheza kamali tu, unaambiwa. Mara ghafla basi mlango ukawa unagongwa. Basi huyu muhuni mwenye kigugumizi ile akawa anauliza, huyu nani anakuja kutugongea mlango huku kwenye mageto yetu? Basi ile wakawa wanafungua mlango, ile kumtazama kumbe ni Kelvi. Basi Kelvi amekuja hapa ndani, ile anawashangaa tu hawaoni. Basi huyu muhuni akawa anamuuliza, wewe mbona unatazama kama nguruwe? Basi Kelvi akawa anamuuliza huyu muhuni kwamba wewe uliniambia una nguvu, mimi nahitaji nguvu kwa sababu kuna watu wamenipiga, mimi nahitaji nguvu kwenda kupambana na moja kati ya genge. Basi Kelvi yeye amekuja kwa wahuni, manake wahuni walimwambia Kelvi kama anahitaji msaada, basi Kelvi hakikisha anakuja kujiunga na ile kundi. Basi Kelvi akawa anamwambia huyu muhuni kwamba Kelvi anahitaji nguvu, na Kelvi na baada ya kupata nguvu basi Kelvi kuna mtu anasema anahitaji kwenda kumharibu, na baada ya kupata nguvu basi Kelvi anasema kuna mtu anahitaji kwenda kulipiza kisasi kwake. Basi wahuni wakawa wanamuuliza unahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa nani? Lakini Kelvi basi akawa anasema anahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa Douglas, na Douglas ndio yule gavana ambaye ni baba yake na Kevi, Ambaye alimkodia watekaji na watekaji wakampiga kinoma Kelvi. Basi Kelvi yeye amehitaji kutafuta nguvu hapa, anahitaji kwenda kulipiza kisasi. Na basi hawahuni wakawa wanamwambia kwanza Kevi apate kinywaji, alafu Kevi baada ya kupata kinywaji basi watampeleka mazingira ambayo Kevi atapata nguvu. Lakini Kevi alikuwa na hasira kinoma, anasema sasa hivi yeye hataki kinywaji na kitu ambacho Kevi anataka yeye ni kwenda kulipiza kisasi tu, manake Kevi ana hasira kinoma. Na basi huyu muhuni mwenye kigugumizi akanamwambia Kevi usijali, tutaenda kukupepepeleka utapata nguvu. Basi upande wa pili ni kwa mtoto wa gavana hapa Ushuani, Jonathan. Basi Jonathan anawasa kinoma, yeye ndo alianza kumpiga Kelvi. Basi Jonathan akiwa hapa sebreni nyumbani, Jonathan anawasa kinoma, unaambiwa. Basi baba gavana akana kuja kwa mwanae Jonathan, na baba basi anakuja kumwambia mwanae Jonathan asiwasi hata kidogo. Jonathan basi aweke nguo kwenye begi, manake bwana mdogo inatakiwa aende kufurahia likizo yake London, Uingereza, unaambiwa. Basi baba akana anamwambia bwana mdogo asiwase, dogo aweke nguo kwenye begi ile tayari kabisa kuelekea Uingereza. Basi Jonathan akana anamwambia baba, baba mimi nawaza kinoma kuhusiana na Kelvi, manake baba umemkodia watekaji waende kumteka Kelvi, sijui itakuwa amemuumiza sana. Lakini baba akana anamwambia mwanae Jonathan, mwanangu wewe usiwase, wewe tayarisha nguo kwenye begi, manake sasa hivi unajiandaa ile tayari kabisa kuelekea kupumzika likizo yako Uingereza. Basi dogo Jonathan akiwapa sebreni akawa anaendelea kuwaza kinoma kuhusiana na Kelvi, lakini baba basi akawa anapandisha upande wa juu, dogo hapa chini anawasa tu. Basi huko upande wa pili Kevi aliambiwa ataletwa na hawaoni mazingira ambayo atapata nguvu. Basi huwezi kuamini Kevi akawa analetwa sehemu fulani hivi ushuani kinoma, ile Kevi akawa anashangaa tu. Mara ghafla basi Kevi baada ya kuingizwa hapa ndani ushuani, basi akawa anakuja mzee mmoja hivi afu anamkaribisha Kevi, na huyu mzee anamuita jina lake Kelvi. Basi Kevi akawa anashangaa tu, wewe unanijuaje jina langu? Lakini huyu mzee basi anaonekana anamjua Kevi vizuri, unaambiwa. Basi huyu mzee akawa anamwambia Kelvi kwamba kuna mtu ambaye unahitaji kwenda kupigana naye na unahitaji umshinde kwenye haya mapigano. Yaani kiufupi basi unahitaji kwenda kushinda huo mchezo. Basi bwana mdogo njoo kaa hapa, tulia, tukupe mipango, tukupe nguvu uende kuwashinda hao watu. Basi kweli bwana Kelvi akawa anakaa na huyu mzee anazungumza naye. Basi huko upande wa pili ni kwa bwana mdogo Jonathan, mtoto wa gavana. Basi baba amemwambia bwana mdogo andae nguo ile tayari kabisa kuelekea Uingereza. Basi bwana mdogo Jonathan yeye akawa anaandaa nguo, lakini Jonathan anawasa kinoma kuhusiana na Kelvi, manake Kelvi alikodiwa wahuni na baba wakamteke. Basi kana kamata gari ile moja kwa moja safari yake inakuja kumleta mpaka chuo, ili kabla hajaondoka atazame kwanza hali ya Kelvi inaendeleaje. Basi bwana mdogo Jonathan mtoto wa gavana ile akawa anafunga safari moja kwa moja mpaka chuo. Mara ghafla basi akawa anamuona udada Fatima, na udada Fatima basi ile akawa anamshobokea huyu bwana mdogo Jonathan. Basi dada Fatima yeye akawa anazungumza na Jonathan kwamba nilimuona Kelvi siku za juzi tu hapa chuo, na Kelvi alikuwa kama ana majeraha hivi, lakini baadaye nikamsaidia. Basi baadaye Kelvi akakamata kila kitu hapa chuoni, ameondoka na sijui ameenda wapi. Basi huyu bwana mdogo Jonathan yeye akawa amefurahia tu kusikia kwamba Kelvi kumbe yuko poa. Basi kweli baadaye Fatima akawa anaondoka na huyu bwana mdogo Jonathan akawa anaondoka. Basi huku upande wa pili kwa Kelvi, basi Kelvi akawa anakuja kupewa mipango na huyu mzee namna ya kwenda kumzuia Douglas, namna ya kwenda kumshinda gavana ambaye alikuwa amemkodia watekaji huyu bwana mdogo Kelvi. Basi hapo ndio panakuwa patamu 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 kinoma. Basi cha kwanza Kelvi ile akawa anamiminiwa kinywaji anapewa na huyu mzee. Basi Kelvi ile akawa anagoma kwamba unajua mzee, mimi situmii kilevi, mimi situmii kabisa kinywaji. Lakini huyu mzee basi akawa anamwambia Kelvi, Kelvi bwana mdogo, sikia, wavulana pekee ndio watu ambao huwa hawanywi pombe, lakini mwanaume kama mwanaume lazima unywe pombe. Sasa Kelvi, wewe umeshakuwa, wewe sasa hivi si mvulana na lazima unywe pombe kwa sababu unazungumza na wanaume, halafu pia tunazungumza mambo ya kiume. Basi kweli bwana mdogo Kelvi yeye akawa anakunywa pombe na mzee mmoja hivi mastermind kinoma, unaambiwa mzee akili mingi kumkichwa. Basi huyu mzee akawa anamwambia Kelvi kwamba mimi nakujua Kelvi pamoja na mama yako Lydia, na Kelvi mimi namjua Douglas tangu kipindi hicho ambacho Douglas alikuwa anamtongoza mamako, na baada ya kumtongoza mamako basi Douglas akawa anampa mimba mama yako, na basi mama yako Lydia baada ya kupata mimba basi Douglas akawa anamwacha tu mama yako. Douglas akaamua kumtelekeza mama yako, basi mama yako akawa anamchukia kinoma Douglas. Basi baadaye bwana mdogo Kelvi ukaja kuzaliwa. Basi bwana mdogo Kelvi unahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa mtu ambaye alimwacha mama yako, na Douglas alimtumia Mama yako kwa ajili ya faida zake mwenyewe, alafu baadaye akamwacha mama yako. Sasa bwana mdogo Kelvi, mimi ni kama baba yako. Douglas pia sasa hivi amekukodia watu, wamekuja kukuteka na wamekupiga kinoma bwana mdogo Kelvi. Na sasa Kelvi, umesema unahitaji nguvu kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi kwa Douglas. Sasa mimi niko tayari kabisa kukusaidia Kelvi. Basi mshikaji mwenye kigugumizi akanamwambia Kelvi, ulisema unataka nguvu. Sasa nimekuleta kwa mzee ambaye anaweza kukupa nguvu. Basi huyu mzee akanamwambia Kelvi kwamba Kelvi anahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa gavana. Kelvi lazima aende kumuua gavana. Kelvi lazima aende kumuua Douglas. Na huyu mzee basi akanamwambia Kelvi, Kelvi huu bwana mdogo, Kelvi huu ni kama mtihani wa kwenda kumuua baba yako. Basi Kelvi akawa anashangaa kinoma, unaambiwa. Na basi hapo ndio pakawa patam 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 kinoma. Basi huko upande wa pili ni kwa bwana mdogo Jonathan. Jonathan yeye anampigia simu kinoma Kelvi, hata ajue Kelvi anaendeleaje, lakini Kelvi kwenye simu hapatikani. Basi bwana mdogo Jonathan akaa anawaza tu. Basi baadaye akaa anakuja msaidizi wa baba yake na Jonathan. Basi Jonathan akaa anasema anampigia simu kinoma Kelvi, lakini Kelvi kwenye simu hapatikani. Basi bwana mdogo akaa anazima simu kwa huyu msaidizi wake na baba, lakini bado anampigia Kelvi simu, lakini Kelvi hapatikani. Basi bwana mdogo Jonathan akaa anawaza kinoma. Basi ukawa ni baada ya mwezi mmoja, basi huwezi kuamini hapa chuo kinafunguliwa tena kwa muhula wa pili. Basi kama kawaida ile wanafunzi wanakuja kurejea chuo. Basi kama kawaida ile maninja wanakuja wanarudi chuo kwa muhula wa pili, ile wanadunda tu. Basi huko upande wa pili pana huyu dada Amira. Amira yeye alikuwa anamsubiria kinoma Kelvi. Mara ghafla dada Amira akaa anashangaa leo Kelvi anakuja na bonge moja la mkoko, unaambiwa Kelvi ana bonge moja la mgari wa kifahari. Basi Kelvi gari sijui katoa wapi, unaambiwa. Basi bibi Amira ile akaa anashangaa tu, Kelvi alikuwa anauza tu mgawa hapa chuo, maisha yake alikuwa ungaunga tu, lakini sasa hivi Kelvi ana bonge moja la gari ya kifahari. Basi Amira ile akaa anashangaa tu. Basi baadaye Kelvi akaa anakuja kumpokea Amira. Basi Amira anamuuliza Kelvi, hivi Kelvi serious kweli sasa hivi una gari mwenetu? Kelvi una gari kweli mwenetu serious yeti? Basi Kelvi yeye akaa anampokea udada Amira, alafu anasema hebu twende kwanza tukapate chakula. Basi huwezi kuamini leo Kelvi anakuja kuagiza mshampeni mmoja wa gharama kinoma, halafu msosi fulani hivi wa kifahari kinoma. Basi leo akawa anakula msosi fulani hivi wenye hadhi ya nyota 5 unaambiwa. Basi kati ya Kelvi pamoja na bibi Amira akawa anakula msosi huko anapiga mastoli tu. Basi Amira ile akawa anamshangaa kinoma Kelvi na anamuuliza kweli Kelvi ile gari ni ya kwako? Lakini Kelvi basi akawa anasuga tu anasema msosi ni mtamu eh. Basi wakawa wanaendelea kupata msosi huko wanafurahia kinoma, kavaibu fulani hivi kama kote wakiwa hapa kwenye mgahawa. Oya, ilikuwa sio poa. Basi ile wananyweshana waini tu huku wanatabasamu hadi sio kawaida. Basi huko upande wa pili Bibi Bella yeye tayari amesharejea hapa chuo. Basi Bibi Bella akaa anawekaweka mazingira hapa ndani akae sawa hostel. Mara ghafla basi Bibi Bella akaa anashangaa Amira huyu hapa kaja. Basi Bibi Bella akaa anafurahia kinoma, manake ni takriban kama mwezi mmoja walikuwa hawajakutana. Halafu Amira basi amekuja kuletwa hapa ndani na Kelvi. Halafu Kelvi sasa hivi anaonekana ni handsome kinoma. Kelvi sasa hivi kama kuna namna hivi kajipata. Na basi baadaye Kelvi akaa anaondoka na Bibi Bella akaa anamuuliza Amira, Amira, mbona Kelvi sasa hivi anaonekana kama kijana wa kitajiri hivi? Kelvi sasa hivi kama kuna namna kajipata. Basi Amira akaa anamwambia Bella, Bella anashangaa sasa hivi Kelvi ana gari, Kelvi sasa hivi ana maisha ya kifahari, sijui hata imekuwaje kuwaje yani. Basi Amira pamoja na Bella wakawa wanaendelea kupiga stori wakiwa hapa hostel kwamba hivi karibuni basi pana moja kati ya challenge moja hivi ya TikTok. Hii challenge inakaribia kuanza. Basi Amira pamoja na rafiki yangu Bella itabidi tushiriki. Basi kweli hawa wawili wakawa wanakubaliana. Basi huko upande wa pili ni kwa yule dada msanii. Yule dada msanii basi huwezi kuamini naye tayari kasharejea chuo. Basi akawa anapiga story na mwenzie na ile wanakuja kukaribishana tu muhula wa pili. Basi udada msanii ile akawa amekaa kinyonge kinoma, manake anasema udada msanii alikuwa anamtafuta kinoma Jonathan baada ya kubeba namba. Halafu huyu dada msanii yeye alikuwa hampati kabisa Jonathan, na udada msanii basi yeye anamkubali kinoma Jonathan mtoto wa gavana. Kumbuka siku zile basi aliact kama anaumwa ili abebe namba ya Jonathan, lakini kamtafuta kinoma Jonathan kamkosa. Basi leo kakaa kinyonge tu hapa hostel, manake kammisi kinoma Jonathan. Na huku upande wa pili basi Jonathan naye pia anakuja kurejeshwa hapa chuo na huyu msaidizi wa baba ambaye alikuwa amekuja kumleta Jonathan. Basi msaidizi akaa anamwambia bwana mdogo Jonathan, sasa hivi hapa chuo kuwa makini kinoma. Sasa hivi hapa chuo basi kila mtu anakufahamu kama wewe ni mtoto wa gavana, na Jonathan hakikisha unakuwa makini kinoma hapa chuo. Basi kweli bana, huyu msaidizi akawa anaondoka na bwana mdogo Jonathan basi akawa anabaki hapa chuo. Basi huko ni kwa bibi Amira pamoja na Kelvi.
Leo bibi Amira basi anakuja kuletwa kwenye geto la bwana mdogo Kelvi. Sasa hivi Kevi hakai tena pale hosteli, bwana mdogo anakaa kwenye bonge moja la apartment unaambiwa. Kevi basi baada ya kukutana na ule mzee na kupewa dili la kwenda kumuua gavana, basi Kevi sasa hivi unaambiwa anakaa kwenye bonge moja la apartment la kifahari kinoma. Basi hudada Amira ile akaa anashangaa tu anakuja kukaribishwa hapa ndani na Kelvi, na basi bibi Amira ile akaa anashangaa shangaa tu hapa ndani. Mara ghafla basi simu ya Kevi ikawa inaita, na Kelvi basi hataki kuongea na simu hudada Amira asikie. Basi Kevi akawa anatoka nje. Basi baadaye Kevi baada ya kuzungumza na simu akawa anarejea kwa bibi Amira, anasema kuna sehemu lazima tuelekee. Basi Amira akawa anamuuliza Kelvi, Kevi kila kitu kipo sawa? Lakini Kevi akawa anasema ndio, kila kitu kipo sawa. Kumbe Kelvi amepigiwa simu na ule mzee ambaye alimpa kazi ya kwenda kumuua gavana Douglas. Basi baadaye Kevi kweli akawa anatoka anakuja mpaka kwa huyu mzee, na huyu mzee basi akawa anamwambia Kevi, kabla hujaenda kumuua gavana, basi acha kwanza tukakufundishe kutumia silaha, tukakufundishe namna ya kulenga. Basi huwezi kuamini Kelvi akawa anapelekwa ile tayari kabisa kwenda kufundishwa kulenga, unaambiwa kwenda kufundishwa kutumia bunduki. Basi huku upande wa pili ni kwa Bibi Bella. Basi huwezi kuamini matukio hapa chuo yametoka. Basi Bibi Bella ile akaa anakamata laptop ile tayari kabisa afungue atazame matukio. Basi Bibi Bella anajua kabisa msimu uliopita walikuwa wanafanya ujinga kinoma na mwenzie Amira. Basi Bibi Bella akaa anaona aibu kutazama matukio, manake anajua itakuwa amefeli. Basi baadaye Amira akaa anakuja. Basi Bibi Bella akaa anamwambia Amira, unajua Amira, mimi najua utakuwa umefaulu, ila mimi naogopa kinoma kutazama matukio, manake msimu uliopita mimi nilikuwa nacheza kinoma hapa chuo, yani najua tu nitakuwa sijapasi, basi mimi naogopa kinoma ile kutazama matukio. Basi Bibi Amira akaa anamwambia Bella, usiogope wewe tazama tu. Lakini Bibi Bella akaa anasema hapana, mimi naogopa kinoma kutazama haya matukio, manake najua muhula uliopita nilikuwa nafanya ujinga kinoma hapa chuo. Basi Amira akasema ngoja mimi nikutazamie matukio. Basi kabibia Kabela ile kanawaza tu. Basi Amira akaa anatazama matukio ya Bella, mara ghafla kumbe huwezi kuamini Bibi Bella kafaulu. Basi Bibi Bella akaa anafurahia kinoma pamoja na Amira hapa ndani. Basi likawa ni vibe kama lote, unyama ni mingi sana yani. Basi upande wa pili ni kwa bwana mdogo Jonathan. Jonathan unaambiwa tangu karejea hapa chuo basi hajamuona kabisa bwana mdogo Kelvi. Basi Jonathan akaa anazungumza na rafiki yake kwamba unajua sijamuona kabisa Kelvi anakuja pale ndani hostel. Kelvi itakuwa kahama pale hostel, manake sijamuona kabisa Kelvi. Basi bwana mdogo Jonathan akaa anapiga story na rafiki yake. Mara ghafla wakawa nashangaa hapa mbele unakuja bonge moja la mkoko mmoja wa kifahari kinoma, inakuja bonge moja la ndinga hivi la kifahari mzee. Basi mara ghafla kwenye gari akaa anashuka Kelvi. Basi Jonathan pamoja na mwanae wakawa wanashangaa tu. Sasa hivi Kelvi anamiliki mkoko huwezi kuamini. Na sasa hivi Kelvi ameshahama kabisa pale hostel kwa Jonathan. Basi Jonathan pamoja na rafiki yake ile wakawa wanashangaa tu. Basi baadaye Jonathan pamoja na rafiki yake wakawa wanakuja kukutana na udada Amira, Bella pamoja na udada msanii. Basi wakawa wanapanga kwamba baadaye watatoka na ili baadaye waende kupanga kuhusiana na challenge moja ya TikTok ambayo inaanza hivi karibuni. Basi kweli wakawa wanajadili, lakini huyu dada Amira basi akawa anasema ina maana Kevi atakwepo, manake Kevi kwenye mpango yeye hayupo. Basi Amira yeye akawa anampigia simu Kelvi kwamba Kevi, tuna moja kati ya challenge ya TikTok tunataka tukapange, basi Kelvi tunaomba na wewe uwepo pia. Lakini Kevi akawa anasema basi yeye katoka, yuko nje kabisa ya mji, Kevi yuko mbali na mji. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Amira pamoja na Jonathan wakawa wanazungumza. Basi Jonathan akawa anamwambia bibi Amira kwamba unajua Kevi sasa hivi hajaja kabisa pale hostel, nafikiri shida inaweza kuwa ni mimi, manake kabla hatujaenda chuo basi mimi na Kevi tulipigana kinoma, kwa nafikiri na ndio maana Kevi hajarejea kabisa pale hostel. Basi bibi Amira ile akaa anashangaa tu, halafu na bwana mdogo Jonathan basi ile akaa anakasirika, anaingia kwenye gari, anakamata gari ile anaondoka. Basi bibi Amira ile anamtazama tu bwana mdogo Jonathan. Basi huko upande wa pili ni kwa huyu dada msanii. Msanii akaa anazungumza na huyu mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji basi akaa anamwambia huyu dada msanii kuna sehemu amepata studio, basi huyu dada msanii aende kurekodi sehemu hiyo. Na basi huku bibi Bella akaendelea kuwa karibu na huyu bwana mdogo, manake hao wawili wapo karibu kinoma. Basi ile wakawa wanazama darasani. Lakini huku upande wa pili basi huwezi kuamini Kevi sasa hivi amekunywa pombe kinoma, na ile Kevi kalewa tu. Na leo Kevi yeye hajahudhuria kabisa kwenye vipindi darasani. Basi simu ikaa inaita kinoma. Basi Kevi huwezi kuamini anakuja kupokea simu baadaye anaulizwa nini. Kumbe mshikaji tangu muhula umefunguliwa mshikaji hajawahi kabisa kanyaga chuo. Basi Kevi anakuja kuambiwa habari za kuhudhuria chuo. Basi mshikaji Kevi kalewa tu, ile akaa anashangaa kuhudhuria chuo. Basi huku upande wa pili ni yule dada msanii baada ya kutoka kwenye vipindi tayari kabisa ameshakuja huku studio. Hii leo anahitaji kurekodi ngoma yake mwenyewe huyu dada. Basi upande wa pili bibi Bella ile tayari kabisa ameshatoka kwenye kipindi darasani. Basi wakiwa wanapiga story hapa nje, kuna huyu mshikaji mmoja akaa anakuja kumwambia Bella kwamba Bella, sasa hivi tangu chuo kimefunguliwa Kevi hajawahi kuonekana kabisa chuo, anakuja kusoma Hata siku moja. Alafu na mimi ndio nakusanya mahudhurio hapa chuo. Hebu kamtafuteni Kevi, manake Kevi tangu chuo kimefunguliwa hajawahi kabisa kanyaga hapa chuo. Basi mshikaji akawa anamwambia Bibi Bella, Bibi Bella afuatilia na ajue mshikaji Kevi yuko wapi. Basi mshikaji akawa anaondoka tu kabla hajaenda kupeleka mahudhurio. Basi Bibi Bella pamoja na mshikaji wakawa wanagundua kwamba Kevi yuko magetoni. Basi kweli bana, wakawa wanafunga safari mpaka hapa magetoni kwa Kevi, lakini kumbe Kevi yuko na wauni, alafu Kevi hapa ndani wanacheza kamali tu, alafu wanakula sigara za dunia nzima unaambiwa hapa ndani, basi wanakula moshi kama wote yani. Mara ghafla basi mlango ukawa unagongwa. Basi Bibi Bella akawa anakuja kumgongea Kevi, na Kevi baadaye akawa anafungua mlango. Basi huwezi kuamini Kevi ananuka sigara kinoma, na ikichumba ambacho Kevi ametoka basi ikichumba kinanuka vilevi vikali hadi sio poa. Basi Bibi Bella ile akawa anashangaa tu, manake Kevi ananukia na mapombe, ile Kevi ananukia na masigara tu. Basi Bella akawa anataka kuingia huku ndani, lakini ile Kevi anamzuia kabisa Bella asiingie huku ndani. Basi wakawa wanamuuliza huyu mshikaji Kevi, tangu muhula wa pili umeanza, basi Kevi hajawahi kabisa kuhudhuria chuo, yupo ana shida gani? Lakini mshikaji Kevi akawa anasema hili swala tutajadili siku nyingine, na mshikaji Kevi basi akawa hataki kabisa kuzungumza na akina Bella. Basi Kevi akawa anarejea tu hapa magetoni kwake. Basi Kevi ile akawa anawafungia tu mlango wa akina Bella, halafu Kevi basi akawa anazama zake hapa magetoni, na bibi Bella hapa nje basi akawa anachukia kinoma, Kevi kawafungia mlango. Basi Kevi akawa anazungumza na wahuni huku ndani. Wahuni walikuwa wanamuuliza Kevi, ulikuwa unazungumza na kina nani? Basi Kevi akawa anasema nilikuwa nazungumza na marafiki zangu ambao nilikuwa nasoma nao chuo. Basi hao wahuni wakawa wanamwambia Kevi, Kevi, sasa hivi we ni kama uko mbinguni kwenye ile kundi. Sasa usidondoke kutokea mbinguni, utakufa. Usijiunge tena na hao watoto wa chuo, maboya tu. We sasa hivi ni kama uko mbinguni, kwa hiyo usidondoke kutokea mbinguni, urudi huko chuo duniani. Sawa mwenetu, familia. Oya, sawa mwenetu, sio. Basi hawauni wakawa wanamwambia Kevi aachane kabisa na yale masuala ya chuo. Kevi aachane kabisa kwa na ukaribu na wale mabibia wa chuo. Basi Kevi aendelee kuwa karibu na wauni. Basi kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele. Na basi baadaye Bibi Bella, yeye akawa amekasirika kinoma, manake ameenda kule magetoni kwa Kevi, amekuta Kevi anavuta sigara tu. Alafu Kevi tangu chuo kimefunguliwa unaambiwa Kevi hajawahi kanyaga hata siku moja kwenye muhula wa pili hapa chuo. Basi Bibi Bella akawa anashangaa mara ghafla Bibi Amira anakuja. Basi Bibi Bella ile akawa anamshtua Amira. Bella basi akawa anamwambia Amira, Amira, nimeenda magetoni kwa Kevi, nimekuta Kevi ananuka masigara kinoma. Kevi inaonekana sasa hivi anatumia pombe kali kinoma. Alafu Kevi hajawahi kabisa kanyaga chuo tangu muhula wa pili umeanza. Basi Bibi Amira, embu kajaribu kuzungumza na Kevi, manake si tumejaribu kwenda kuzungumza naye. Basi unaambiwa Kevi akawa anatufungia mlango tu. Halafu Kevi akawa anazama ndani anaendelea kuvuta masigara. Basi Kevi akawa hana time kabisa na sisi, yani unaambiwa. Basi Bibi Amira, embu kajaribu kwenda kuzungumza na Kevi. Basi Bibi Amira baada ya kupewa hizi taarifa, Bibi Amira ile mwenyewe akawa anashangaa tu, Kevi kaanza hizi tabia lini? Basi huko upande wa pili ni kwa Jonathan pamoja na umshikaji. Huyu mshikaji baada ya kuona sasa hivi Kevi kashahama hapa hostel kwa Jonathan, basi umshikaji kashahamia tayari hapa hostel kwa Jonathan. Basi umshikaji akawa anapiga story na Jonathan kwamba unajua sasa hivi Kevi ana gari ya kifahari, alafu Kevi hajawahi kabisa kanyaga hapa chuo. Basi mi pamoja na Bibi Bella tukawa tumeenda kwenda kumtembelea pale magetoni kwake kwenye apartment. Basi tumegundua sasa hivi Kevi anavuta masigara kinoma, alafu Kevi sasa hivi hana time kabisa na chuo, yani Kevi sasa hivi unaambiwa haeleweki. Basi Jonathan pamoja na umshikaji wakiwa hapa hostel wakawa wanajadili. Basi ni upande wa pili magetoni huku kwenye apartment kwa mshikaji Kevi. Basi mara ghafla mlango ukawa unagongwa, kumbe ni udada Fatima. Na ukumbuke huyu dada Fatima huaga analeta shobo huyo kwa bwana mdogo Kevi. Basi dada Fatima ile akawa anakuja hapa magetoni kwa Kevi, na dada Fatima basi akawa analeta shobo kinoma, ile anamsifia tu Kevi, Kevi una bonge moja la apartment nzuri unajua. Lakini Kevi basi akawa hataki shobo kabisa na udada Fatima. Basi ile Kevi ile akawa anaondoka tu, manake Kevi huaga amkubali huyu dada. Basi upande wa pili ni kwa bibia msanii akiwa hapa magetoni pamoja na rafiki yake. Basi udada msanii akawa anaendelea kupiga story na huyu rafiki yake. Mara ghafla baadaye akawa anakuja Bella. Basi Bella akawa anamwambia udada msanii kwamba umeona ile challenge ambayo inaendelea TikTok. Basi ile challenge tayari imeshaanza na sisi Twende tukafanye. Basi ni challenge fulani hivi ya kudensi na kuonesha swaga kama zote unaambiwa. Basi hudada Bella pamoja na hudada msanii ile wakawa wanatoka na tayari kabisa wanampigia simu bibi Amira. Basi Amira naye pia akaa anapokea simu. Basi tayari kabisa wakawa wanakuja kwenye hii challenge wanacheza huu wimbo baba. Basi unaambiwa wenyewe wakawa wanacheza tu huu wimbo kwenye challenge, yani hakutakuwa na nywi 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 wala nywi nywi nywi. Basi wakawa wanacheza huu wimbo kwenye challenge TikTok, wenyewe wakawa wanafurahia kinoma, unaambiwa yani oya, ilikuwa ni vibe hadi sio poa, unyama fulani hivi ni mingi sana mzee baba. Basi baadaye bibi Amira akaa anakuja kurejea hapa hostel akiwa na rafiki yake Bella. Basi ile wakawa wanakuja wanatazama TikTok, wanasema sasa hivi baada ya kucheza ile ngoma, huwezi kuamini sasa hivi tunapata followers wengi kinoma, yani raia huwezi kuamini wanamiminika tu. Anasema huwezi kuamini kwa masaa machache tu basi tumeshapata viewers milioni 1 na comment kama 200 hivi, yani watu wameikubali kinoma hii challenge. Basi baadaye Amira pamoja na Bella, basi hudada Amira akaa anamsimulia Bella kwamba unajua Bella, mimi nimetumiwa message hapa kwenye simu yangu. Kevi amenialika kwenye moja kati ya party, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini Kevi yeye anafanyia hii party mbali kabisa na hapa chuo, na alafu Kevi huwezi kuamini eti kanialika mimi peke yangu tu. Basi udada Bella akaa anamsikiliza Amira anavyozungumza, na udada Bella akaa anasema hapana, yani Kevi hawezi kukualika mbali kiasi hicho afu akakualika peke yako tu, mimi ngoja kwanza niende nikamwambie Jonathan. Basi udada Bella yeye akawa anatoka hapa ndani. Basi huku upande wa pili ni kwa mtoto wa gavana Jonathan. Basi yuko magetoni anaendelea kucheza game tu akiwa na rafiki yake. Basi wakiwa hapa ndani wakawa wanashangaa tu mlango unagongwa, kumbe ni huyu dada Bella. Basi Bella yeye anataka kuja kumpa taarifa Jonathan juu ya kile ambacho kimetokea. Basi na hudada Amira naye pia akawa anakuja. Basi bibi Bella akawa anamuelekeza Jonathan kwamba unajua Jonathan, sasa hivi Kevi anasherehekea siku ya kuzaliwa, halafu Kevi ameandaa moja kati ya party, halafu amemwalika bibi Amira peke yake, halafu hii party iko nje kabisa ya mji. Wewe unafikiri Kevi anataka kumfanya nini bibi Amira? Basi ile wakawa wanajadiliana hapa ndani wanawaza tu. Basi baadaye bibi Amira akawa anasema hapana, hajanialika mimi peke yangu, ametualika sisi mabibie wote. Lakini bibi Bella, basi Bella ile akaa anagoma kinoma kwamba hapana, yani hii party inafanyika mazingira ya mbali kinoma kutokea hapa chuo, hapana, sisi hatuwezi kwenda huko. Na kwa nini Kevi atualike mbali kiasi hicho? Hapo sasa hivi Kevi sasa hivi ni kama mlevi, Kevi haeleweki. Basi wakawa wanajadiliana hapa ndani, hawajui wafanyaje, manake Kevi kawalika kwenye party siku yake ya kuzaliwa, halafu ni mbali kinoma kutokea ya mazingira ya chuo, na hiyo party itakuwa ni ya majira ya usiku. Basi ile wakawa wanawaza hapa ndani wanajadiliana tu, lakini bibi Bella, basi Bella akaa anasema hapana, huku hakutakiwi kwenda. Na udada Amira, basi Amira akaa anasema hapana, mimi nitaenda na nitaomba Jonathan. Basi Jonathan mtoto wa gavana anisindikize. Lakini udada msanii akaa anasema hapana. Kumbuka udada msanii yeye huwaga anampenda kinoma Jonathan mtoto wa gavana. Basi huyu dada msanii akaa anamwambia Amira kwamba kila mtu anajua wewe huwaga unapenda kinoma ukaribu na Jonathan, wakati tayari Amira kila mtu anajua kwamba wewe Amira unampenda Kelvin, lakini Amira bado unataka eti Jonathan ya kusindikiza huko kwenye party. Basi udada msanii akawa anamgombeza kinoma Amira. Basi baadaye Amira akaa anashangaa tu, na baadaye Kevi basi akaa anakuja kuamlia ugomvi kati ya msanii pamoja na udada Amira. Basi baadaye bibi Amira ile akawa anaondoka tu, na huyu bwana mdogo Jonathan basi akaa anamaliza ugomvi. Basi baadaye bibi Bella akaa anashangaa rafiki yake Amira kaondoka tu, na Bella basi akaa anaondoka ile anamuita Amira. Lakini huyu dada msanii basi akaa anamwambia Jonathan, unajua Jonathan, Amira amekasirika kwa sababu nimeongea ukweli. Lakini Jonathan naye akaa azungumze kitu akawa anaondoka tu. Basi Jonathan akaa amekuja ukunja anamtafuta kinoma Amira, ajui sijui kaenda wapi. Basi wanamtafuta kinoma Amira tangu katoka pale ndani, Amira haijulikani kaenda wapi, huwezi kuamini. Bella anamtafuta kinoma Amira na Jonathan anamtafuta kinoma Amira, hapa chuo hamuoni. Basi baadaye huyu dada msanii yeye akawa anakuja kurejea hapa hosteli kwake. Basi huyu dada msanii yeye huwaga anampenda kinoma Jonathan. Basi rafiki yake akawa anamwambia huyu dada msanii, inaonekana Jonathan anampenda Amira, halafu na wewe msanii unampenda kinoma Jonathan. Sasa sijui itakuwaje, si bora tu mwambie ukweli kwamba unampenda Jonathan. Basi udada msanii anawasa tu, manake udada yeye anampenda kweli Jonathan. Basi baadaye bibi Bella akaa anakuja kurejea huko hosteli, lakini huwezi kuamini bibi Amira sasa hivi hataki kabisa mazungumzo na Bella. Basi Bella akaa anamuita Amira, Amira, lakini Amira ile anaondoka tu. Basi siku zikawa zinaendelea kusonga mbele hapa chuo, huwezi kuamini bibi Bella sasa hivi hayupo karibu na Amira. Basi bibi Bella amekaa hapa nje analia tu, na basi rafiki yake na Bella akaa anakuja anamfariji Bella kwamba Bella, hebu tulia eti. Basi Bella ile akaa Anaumia tu. Bella analia. Bella anasema mimi nimemzoea kinoma Amira, lakini sasa hivi Amira hayuko na mimi. Yaani unajua rafiki yangu mimi nimemzoea kinoma Amira, lakini sasa hivi Amira hata hayupo karibu na mimi kabisa, sasa hivi mimi naumia tu. Basi mshikaji akaa anambembeleza tu bibi Bella. Basi upande wa pili ni kwa bibi Amira. Basi kumbe Amira alikuwa ametolewa na mshikaji Kelvi na wanakuja kuletana pande hizi huku kati ya Amira pamoja na Kelvi, yakiwa ni majira ya usiku, basi wanakuja kushushana kwenye gari. Basi huku upande wa pili ni kwa bibi msanii. Basi bibi msanii akaa anamwaga rafiki yake kwamba unajua sasa hivi, yani sasa hivi mimi siko sawa, manake tayari nimeshagombana na Amira eti kwa sababu ya Jonathan. Basi udada msanii akaa anasema ni bora tu nikaenda zangu studio kwenda kurekodi ngoma kwa sababu sasa hivi hata siko sawa. Basi ngoja niende kwa Steve yule rafiki yangu wa muziki. Basi kweli huyu dada msanii yeye akaa anakuja kuzungumza na mshikaji anaitwa Steve. Mshikaji ndio alikuwa anampeleka udada msanii kule kwa producer. Basi mshikaji Steve ile akaa anapiga story na udada msanii. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huku upande wa pili basi ni kwa mshikaji Kelvi. Basi Kevi leo ndio siku yake ya kuzaliwa, na Kevi leo ndio siku ambayo mshikaji Kevi kapanga party unaambiwa. Basi Kevi akawa amepaki gari mitaa hii ile tayari kabisa anamsubiria bibi Amira, na baada ya bibi Amira kuja ile tayari kabisa waende kwenye party ya Kelvi ambayo inafanyika nje kabisa ya mji. Basi bibi Amira akawa anakuja, na bibi Amira basi akawa amevaa kinguo fulani hivi, na bibi Amira basi ile ametoka chicha kinoma. Na basi mshikaji Kelvi akawa anampa hii nguo bibi Amira kwamba hii ndio nguo ambayo utavaa baadaye usiku kwenye party. Basi hao wawili wakawa wanapakizana kwenye gari na ile hao wawili wakawa wanatoka tu. Na basi baadaye bibi Amira akawa anakuja kwenye ile duka, anakuja kubadilisha ile vazi, anakuja kuvaa, na bibi Amira huwezi kuamini kapendeza kinoma, ile kavaa hii nguo tayari kabisa kuelekea kwenye party. Basi bwana, yakawa ni majira ya usiku mzito kinoma, na hapa ni nje kabisa ya mji, mbali kabisa na kutokea yale mazingira ya chuo. Basi huyu dada Amira akaa anakuja kuletwa haya mazingira akiwa na mshikaji Kelvi. Basi huwezi kuamini hapa party inaendelea, yani ile watu wana vibe tu, nyama ni wa hela kama yote unaambiwa, buruda fulani hivi kama zote mzee. Basi bibi Amira akaa anakuja kukaribishwa pande hizi, na hii party imejaa wahuni wake na Kelvi tu. Oya, hii party imejaa wahuni tu unaambiwa. Basi hawa wahuni wakawa wanampongeza kinoma Kelvi kwamba Kelvi, unajua umeongeza mwaka mwingine, basi heri ya kuzaliwa mwenetu Kelvi. Oya, na wahuni basi wakawa wanakamata pesa wanamwagia kinoma Kelvi. Kelvi unaambiwa leo Kelvi alimwagiwa madolari kama yote, leo Kelvi alimwagiwa mihela kama yote unaambiwa. Basi Kelvi anafurahia tu hapa kwenye party. Basi baadaye party ikawa inaendelea mpaka majira ya usiku mzito. Basi bibi Amira akawa amechoka, akawa anakuja kuzama kwenye moja kati ya chumba ambacho Kelvi amekikodi huku nje kabisa ya mji. Basi bibi Amira yeye alikuwa amechoka kinoma. Bibi Amira akawa anakuja hapa chumbani analala tu. Basi huwezi kuamini bibi Amira akachoka. Na baadaye basi mshikaji Kevi anakuja kutoka kwenye party, na huwezi kuamini basi mshikaji Kevi ile kalewa. Mshikaji Kevi kama kuna namna hivi ajitambue kichwani vitu havijakaa sawa. Basi huwezi kuamini mshikaji Kevi ile akaa anamtazama tu udada Amira alivyokuwa amelala. Na mshikaji Kevi kama kuna namna hivi akaa anamtamani udada Amira. Basi mara ghafla mshikaji Kevi akaa anataka kumfanya tukio moja la ajabu kinoma udada Amira. Kevi sasa hivi ameshakuwa ni kijana mmoja wa hofu ya dunia nzima. Oya, Kevi sasa hivi akili zake sio kama zamani. Basi dada Amira ile akaa anapiga makelele. Amira mara ghafla basi akaa anambonda mshikaji Kevi na Amira akawa anasepa. Basi baada ya bibi Amira kusepa, kumbe mshikaji Kevi alikuwa anafanya makusudi. Basi Kevi hapa chumbani akawa anacheka tu. Kumbe sasa hivi Kevi unaambiwa Kevi sasa hivi ameshakuwa kijana wa hovyo kinoma dunia nzima yani. Basi baadaye bibi Amira akawa anatoka hapa nje anakimbia tu. Basi bibi Amira akawa anakutana na hao wahuni wake na Kevi. Basi bibi Amira akawa anakimbia kinoma na hawahuni marafiki zake na Kevi basi wakawa wanamtazama kinoma bibi Amira. Hawauni kama kuna kitu anahitaji kumfanya ubibi Amira na bibi Amira basi huwezi kuamini anakimbia. Bibi Amira akawa anasepa kinoma. Basi unaambiwa bibi Amira anakimbia kinoma. Bibi Amira anakimbia mpaka visigino vya miguu vinagusa kichogo. Oya, ilikuwa sio poa. Halafu na hawauni wana mind kinoma bibi Amira. Mara ghafla basi tunaambiwa tuitazame hatua nzuri ya 8. Cha kufanya we subscribe, manake hatua nzuri ya 8 huyu bwana mdogo Kelvi. Basi bwana mdogo Kelvi anakuja kupewa bunduki na huyu mzee tayari kabisa Kelvi aende kumuua gavana. Hapo ndio panakuwa patam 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 kinoma. Cha kufanya we subscribe channel, halafu town on notification ili mzigo ukitoka basi utakuwa wa kwanza kuutazama. Manake tayari bwana mdogo Kevi anapewa bunduki aende kumuua gavana, lakini kumbe gavana ni baba yake na huyu bwana mdogo Kevi. Sasa itakuwaje? We subscribe tu, hatua nzuri ya 8 inakuja mzee. Na basi dondosha comment yako hapo chini kwenye comment. Umeonaje hatua nzuri ya 8? Vipi, ni filamu unyama mingi ama filamu si unyama mingi? Dondosha comment yako. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea Wako hapo chini kwenye comment, niambie eti utamjibu nini mpenzi wako akisema naomba tuachane? Yaani mpenzi wako tu saa hii anakuambia naomba tuachane, utamjibu nini? Bana, kuhusiana na mimi sio kitu ambacho ni kipya kwangu, lakini sio kitu ambacho nina experience nacho. It's like deja vu to me, lakini yani nitafanyaje? Yani kwamba ndio naambiwa saa hii Baraka, mimi naomba tuachane, unajua I'm done with you, I'm so tired with you man. Baraka, mimi naendo basi tena tuachane. Na unavyojua drama za akina dada tena, come on. Sijui nitajibu nini na sijui itakuwaje. Sio kitu kipya ambacho sijawahi kukutana nacho maybe, na sio kitu ambacho labda nina experience nacho. It's like deja vu, lakini sijui nitajibu nini. Wewe dondosha comment yako hapo chini niambie, eti mpenzi wako akikwambia sasa hivi muachane, utamjibu nini? Na comment yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.